Habari, karibuni kwenye channel yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibuni sana. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video zangu nyingine. Asanteni kwa support yenu, watu wangu wa nguvu. Wewe subscribe, yale maneno mekundu bonyeza pale na ile kengele, nikiupload video itakuletea notification. Na siku ya leo nataka kuongea na wazazi, baba, mama, wote wawili, lakini nafikiri nitakapoendelea mbele kuna upande ambao nitauzungumzia zaidi. Wazazi wawili wanapopendana, aidha mmeingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, mkaenda kuishi, Mungu akawabariki akawapatia watoto, mkaishi na wale watoto. Watoto, unajua unavyopata watoto ni zawadi, maana wako watu wengine wanatafuta watoto hawajafanikiwa, lakini ukipewa hiyo bahati ya kupata watoto, that means ni Mungu amekuamini kwamba mna uwezo wa kuwalea wale watoto, ndio maana anawaachilia kwenu kama zawadi. Unakuta mnaishi kwenye familia, mara mmetengana, labda yale mahusiano hayakufanikiwa kufika pale yanakopaswa, mkakuta tabia hazikuendana na nini. Kuna mambo mengi kwenye mahusiano, kila mtu anajua, mkaenda separate ways, mzazi mmoja akabaki na watoto. Unakuta mzazi wa pili yule ambaye hajabaki na watoto, yani anajisaulisha kabisa, wengi wao, yani unajisaulisha kabisa kwamba hukuwahi kuwa na watoto, hata kama umeenda ukawapata mji mwingine ukazaa watoto wengine, kwa sababu Mungu alikuamini akakupatia watoto wale wa kwanza. Ni vizuri wewe kama mzazi uchukue majukumu yako kama baba, kama mama, kuhakikisha na wale watoto wengine uliowaacha nyuma wako salama. Guys, mtu unakuta umezaa watoto ni wawili, ni watatu, ni mmoja, ni 10, wherever. Umetengana na mzazi mwenzako, unaenda unajisahau kabisa kama kuna watoto ambao wanahitaji elimu, kuna watoto wanahitaji kuvaa, kuna watoto wanahitaji kula. Yaani wewe unaenda unaishi kama vile ni single, wala hujawahi kuleta kiumbe chochote duniani. Mimi ninashangaa sana, unawezaje? Yaani mtu kama mzazi unawezaje kula chakula kikashuka hali ya kwamba hujajulia watoto wako ambao umewazaa huku nyuma kama wamekula hiyo siku, wamevaa, wameishi. Watu tumetofautiana sana. Hiyo ni roho moja ya ajabu, yani ni mbaya sana, ambayo hata sijui Mungu huwa anaonaje wazazi wa hivyo. Please usijisahau, tayari ulishakuwa kwenye mahusiano na mtu, tayari umeshaleta kiumbe duniani. Hata kama hutaki kuwasiliana na ule mzazi mwenzako, tafuta basi njia. Kuna ndugu zako, kuna ndugu wa mke. Sio wote ukikosana kwamba na yule mtu ndo mmekosana na the entire family. Tuma chakula, jua watoto wanasomaje sana jamani. Alafu sana wakina baba, hata kama umeenda umeoa, hakikisha watoto wako uliowaacha wako salama. Mtu unaenda unakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, you don't know anything about the kids. Kweli hiyo ni halali? Sio haki. Na bado unaamka asubuhi unaenda kazini ukitegemea kwamba Mungu akubariki. Mungu anakubariki? Ni Mungu yupi huyo anaofanya kazi kwa design hiyo? Atakubariki kutokea hapo? Unashangaa mambo yanaanza kwenda vibaya, unaanza kulalamika, oh sijui nini. Mungu hawezi kukubariki wakati kuna mtoto wako yuko mahali analia. Mtoto analia hajawahi kuona upendo wa baba. Mtoto analia anafukuzwa school fees kila siku. Mtoto analia amelala na njaa. Mtoto analia mama ana struggle naye. Kuna vitu ambavyo yani kama wazazi na watoto wanavyokuwa wanatamani, wanaona wenzao kule shuleni amekuja ni semester hii ana kiatu kizuri, semester hii ana begi zuri, semester hii yeye ana struggle bado na lile moja. Unafikiri Mungu haoni? Mungu anaona. Japokuwa unaweza ukawa unafanya kwa ajili ya kumkomoa aidha ni mama au baba aliyebaki na watoto, lakini trust me, Mungu anaona hiyo process nzima, kwa sababu Mungu wetu anasema halali wala Yesu kiziwi, anaona na anasikia na anaangalia kinachoendelea. Mwisho wa siku unajikuta maisha yamekuwa ni mabaya, unaanza kulaumu watu, kumbe sababu ya maisha yako kuharibika ni wewe. Angalia hata familia, tuko kwenye jamii tunaona kuna familia ambayo unaona kabisa baba wa ile familia yani ana tabia mbaya zote, ana wanawake huku na kule na kule, lakini Kwa wale ambao wanajua ile siri, unakuta familia yake ameiweka vizuri, anahakikisha nyumbani kuna chakula, watoto wanasoma, mke ana drive gari zuri, maisha ni mazuri. Yani kabla hajatoka kwenda kufanya ujinga wake kwenye familia yake anahakikisha everything is perfect. Baba wa design ile huwezi ona anapungukiwa hata siku moja, kwa sababu tayari familia inafurahi. Mama anavyotoka kwenda kazini, mama anaongea, anaomba baraka, watoto wanaomba baraka. Mungu hawezi acha kumnani, lakini wale ambao mnasahau familia zenu, mnaenda mnafanya ujinga huko nje, lazima vitu vianze kuharibika. Kwanza ule mama akianza tu kulia, unashangaa umefukuzwa kazi, mambo hayaeleweki, una struggle kwenye kazi, lakini hakuna kitu ambacho kinakuja cha faida. Kwa hiyo nimeamua tu kuwakumbusha, please, jua kwamba una watoto, uliwahi kuzaa mahali, fuatilia wale watoto, na hata kama hutaki kuongea na mzazi mwenzako, tafuta namna, tuma ndugu, tuma marafiki, waende wakaangalia watoto. Jua watoto wamesomaje, watoto wameenda shule, watoto walikula, watoto walifanya nini. Jua hiyo hiyo tu, sio kitu kikubwa. Hata jitolee basi sehemu, hata nitalipa school fees, we mama hangaika na chakula na sehemu ya kuishi. Basi ni vitu vidogo tu, lakini vinaleta amani na blessing kwenye maisha yetu. Ni mtazamo wangu na nimesikia tu kuwashauri hivyo, nawapenda. Please, kama umependa video hii usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification. I love you guys. Bye. Mwah.